Shirika la usalama kutokea kule Urusi FSB ripoti kumkamata raia wa Azerbaijan katika eneo la Stavropol. Taarifa zinasema kuwa mtuhumiwa huyo alikuwa akipanga mashambulizi ya kigaidi ndani ya Urusi, akiongozwa na maelekezo kutoka kwa maafisa wa taifa la Ukraine. Kwa mujibu wa FSB, kijana huyo aliyekamatwa si mtu wa kawaida. Ameelezwa kuwa aliwahi kuhudumu katika kikosi maalum cha kijeshi cha Azerbaijan, jambo linalomfanya kuwa na ujuzi wa kivita na mbinu za hatari kuliko kawaida. Inadaiwa kuwa anapanga kutengeneza mabomu kwa ajili ya mashambulizi katika miji ya Yessentuki na Stavropol, ikiwemo majengo ya vyombo vya usalama. Hatua hii kama ingefanikiwa, ingesababisha maafa makubwa na kuhatarisha maisha ya raia wengi isiyokuwa ya kawaida. Kwa sasa FSB imesema imefanikisha kuzuia njama hii kabla haijatekelezwa, na uchunguzi wa kina unaendelea ili kubaini uhusiano wake moja kwa moja na maelekezo kutoka kwa taifa la Ukraine. Tukio hili limeongeza zaidi mvutano kati ya Moscow na Kiev ambao tayari upo katika hali ya juu kutokana na vita vinavyoendelea. Kwako swali, ndugu mtazamaji, je, unadhani tukio hili ni ushahidi wa kweli wa njama kubwa dhidi ya Urusi au ni sehemu ya vita vya kisaikolojia vinavyotumika na pande zote mbili? Nadhani katika sehemu ya comment tutapata kusikia mtazamo wako na mawazo yako juu ya jambo hili. Kama unavyofahamu, kwa muda mrefu mgogoro wa taifa la Ukraine umekuwa ukishika kasi isiyokuwa ya kawaida, huku ikisaidiwa na NATO na kule upande mwingine Urusi ikisimama yenyewe na kupokea msaada mchache sana kutoka katika mataifa mengine. Lakini hivi sasa taifa la Urusi limepata nguvu kubwa baada ya kuungana na taifa la China, huku Korea Kaskazini ikija kuongeza nguvu katika taifa hilo. Nadhani jambo ambalo linaanza kutilisha mashaka upande wa pili, inafanya hata kushusha ama kupunguza mashambulizi na kudai makubaliano ya amani yaweze kurejewa tena kati ya mataifa haya mawili ambayo yamepoteza amani hiyo kwa zaidi ya miaka 3.